Sawa. Basi hayo tuachie hapo. Na maswali mawili tu nataka nikuulize. Elimu yako ikoje?
Mimi elimu yangu nimeishia form 4. Na inibidi niishie hapo kutokana na changamoto za kifamilia.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni kinyozi mamangu. Nafanya kazi pale Bahari Baba Shop.
Mhudumu, njoo. Nipe bili yangu. Omondi, clear bill.
Unataka kufanya nini?
Sina pesa tena. Kwa hiyo nataka niache hii alafu nitairudia kuja kulipa.
Haupaswi kufanya hivyo. Mama, unafanya nini? Sishakwambia kila kitu kuhusu maisha yake. Au kakosea kuitikia wito? Imagine angekuwa mwanao, si unamdhalilisha?
Sasa mwanangu, bili ya 50,000 imemshinda. Je, mkiishi pamoja ataweza kuhudumia huyu? Mwanangu, tafakari. Hayo sio maisha. Mimi mama yako nimekuzaa, nataka nisaidiwe mwanangu. Mwanaume kama huyu hana lolote, wa kazi gani mwanangu? Eh? Unajizalilisha na mimi unanizalilisha mama yako. Sasa angalia kama hivi mambo yanakuwa hivi, watu wanatushangaa. Eh? Inakuwaje mwanangu? Mwanamume muangalie, mchunguze. Mwanaume hana lolote, sabili imemshinda mwanangu. Wewe unafikiri si fedhea hiyo? Tafakari mwanangu, angalia mwanaume.
Bosi, samahani. Wale watu wameshafika ofisini, wale wageni. Wanakusubiri wewe tu. Naomba tuondoke tuwawahi, sio tukawakwaza. Dada, bili yako shilingi ngapi?
50.
50. Hiyo hapa. Bosi, nakuomba tuwahi tusije tukawakwaza wazungu wale. Twende bosi wangu.
Tina mwanangu, ni wazi Omondi anakuigizia.
Mama, kwa nini unasema hivyo?
Mpaka sasa hivi sina majibu. Huyo Omondi ni kinyozi kweli?
Hata mimi sielewi. Tangia nimemfahamu mama Omondi, sijawahi kuyaona hayo niliyoyaona.
Usichokielewa nini pale? Ule ni mchezo.
Mchezo? Kivipi? Wakati mama juzi tu nimetoka kumlipia pesa ya kodi mama.
Password ya simu yake unayo?
Simu yake haina password.
Huyu atakuwa anakuchezea akili mwanangu. Mchunguze vizuri kuanzia sasa.
Kama upendo ungekuwa ni bidhaa, ungeuzwa thamani. Wakina sisi tungekosa raha, angependwa nani? Kama upendo ungekuwa ni bidhaa, ungeuzwa thamani. Wakina sisi tungekosa raha, angependwa nani? Minahurumia nafsi yangu ya upendo.
Omondi, unaonekana uko sawa. Una shida gani?
Yaani nimeamini kweli pesa ndo kila kitu kwenye maisha.
Kwa nini unasema hivyo?
Naenda kumpoteza ninayempenda kisa pesa.
Yaani bado sikuelewi.
Meneja, kitu hicho nifanyia mama yake Tina jana. Ni wazi hataki niwe na binti yake.
Du. Pole sana Omondi. Lakini nikushauri kitu. Ukiwa na pesa, mapenzi hayatakusumbua. Na wanawake watakuja wenyewe blood. So pambana, tafuta pesa. Mimi nisiongee sana Omondi, naomba nikuache kwa sababu nataka niwahi mara moja Kunduchi pale baadaye kidogo. Oh. Sehemu lake. Naona mama la mama naye kafika. Safi kwema. Sasa niwaache.
Poa meneja.
Next time.
Tina, nakuona huko sawa.
Abu, hivi wewe ni nani?
Mbona sijakuelewa swali lako?
Kuna vitu unanificha kuhusu wewe, na mimi nataka kujua wewe ni nani.
Tina. Okay. Mimi ni Didi Omondi. Abu unayemfahamu. Nini nakuficha hapa?
Alafu sikia, nataka kujua kuhusu lile tukio lililofanyika pale ba. Yule kaka ni nani?
Kiufupi mimi simfahamu yule jamaa. Umenielewa?
Sijakuelewa. Haumfahamu? Akuite bosi, akalipa na bili, isitoshe na kaondoka na wewe tena kwa heshima zote, afu unaniambia haumfahamu?
Tina, nakupenda. Siwezi kukudanganya chochote kile. Yule jamaa simfahamu, ila alifanya vile ili kustiri aibu yangu.
Ndugu yangu, pole sana. Tukio zima nimelishuhudia mwanzo mpaka mwisho. Na samahani sana nimekutoa pale bila ridhaa yako. Nimefanya hivyo kwa sababu nikuondoe usiendelee kudhalilika. Ila nachokushauri Mr. Omondi, tafuta pesa ujenge heshima. Itakusaidia katika mizunguko yako.
Huo ndio ukweli, yani hakuna kingine hapo. Simfahamu.
Abu, nakuamini. Okay. Nimekuletea simu yako.
Asante.
Afu naona muda umeenda, acha niwahi nyumbani. Naomba nisindikize.
Sawa. Mama jambo lakini.
Mzima.
Hapa anaitwa Nachi, ni mfanyakazi wa hapa. Pia kuna Juma Jicho pale.
Kwani anijui bwana? Wewe endelea na wengine. Wewe si unanijua madam.
Na pale kutana na Samundu. Bila kusahau kuna Mishi pale.
Alafu Mishi amechelewa. Wewe sema umechelewa leo ulikuwa wapi? Nikwambia usilale na wanaume Jumapili, Jumatatu kazini usikie. Umeona?
Juma acha pampalina nyingi. Haya jamani, ndugu zangu, leo nimekuja na dada yangu hapa. Lakini licha ya kuwa dada yangu, pia yeye ni bosi wa saluni zote za bahari. Anaitwa Winnie.
Karibu.
Karibu.
Karibu bosi.
Asante sana. Nimefurahi kuwaona.
Asante, tumefurahi siku kuona. Nitafunia uhakika.
Kabla tujaendelea na majukumu mengine, Juma, naomba Omondi akija mwambie nipigie.
Kwani usimwambie wewe? Mwambie manake mimi mwenyewe natoka. Nimewaheshimu tu kikao nimekaa.
Tena una bahati nimecheleweshewa miogo.
Huyo bosi wako.
Wewe bosi, mimi nanyoa watoto wa shule huko vichwa kichwa jero.
Alafu wewe swala lako tutaliongea vizuri kwa sababu wewe una mambo mengi sana
Kwa sisi tuendelee.
wewe. Mnaweza mkaendelea.
Na wewe umeshasumbuliwa na kikoba huko michezo, kijumbe anakusumbua, unataka unapenda kazi. Ah, twende. Twende huko, twende kuendelea.
Wazoee bwana, ndo wafanyakazi wetu hapa. Pampalinga nyingi. Ah. Sawa, sasa kabla tujaondoka naona gari yenyewe bado hajamaliza kuosha. Ngoja akimalizia hapa twende kwenye saluni nyingine.
Da, meneja.
Ah, Omondi.
Ndio.
Ya, umechelewa sana rafiki yangu.
Ah, ni kweli meneja.
Sawa, hebu njoo mara moja.
Habari dada.
Nzuri tu.
Da, meneja bado tusameheane bwana. Hapo katikati vidimbwi maeneo ya kwetu rafiki yangu hata hakupitiki mvua.
Do.
Utaniwia radhi kidogo.
Sawa. Sisi bwana tulikuwa na kikao kidogo hapa.
Kikao tena?
Ya. Ni kikao cha utambulisho tu.
Ah, okay.
Kutana na dada yangu anaitwa Winnie. Winnie. Kutana na Omondi.
Nimefurahi kufahamu dada. Karibu sana.
Asante.
Licha ya kuwa dada yangu vile vile ni bosi wa Bahari Baba Shop zote hizi.
Ah? Kwa hiyo ulikuwa unapishana na gari la maokoto lile.
Live live.
Ah, nashukuru kufahamu bosi.
Nimefurahi pia.
Karibu sana.
Asante.
Naam, sasa sisi tulikuwa tunaelekea kwenye saluni nyingine. Ningependa nikupe maagizo. Wewe usimamie leo, na kuomba usimamie leo wakati sisi hatupo.
Okay, haina shida bosi. Hilo limeisha.
Basi majukumu mema.
Sikuangushi. Wewe leo deka kwa dada.
Ah, kabisa. Dada, twende.
Kazi njema.
Asante bosi.
Tutaonana siku nyingine.
Mnafanana wenyewe na mdogo wako.
Baby, hii t-shirt nzuri.
Baby, yani humo kila kitu aisee kizuri.
Wow!
Ni kibundo cha kwenda Ulaya kabisa.
Yani, niambie baby.
Tina. Yaani na wish tungekuwa tunachagua mavazi ya harusi yetu saizi.
Yaani mpenzi wangu wewe acha tu. Ni wewe natamani kweli hiyo siku ifike. Lakini baby nikwambie kitu. Kikubwa tu tuzidi kuomba ndoto na malengo yetu yaweze kutimia. Si ndio?
Ni kweli, lakini Tina, mimi naona kama malengo yanaenda kupotea kwa sababu ya pesa.
Mimi nikwambie kitu. Pesa si kila kitu, japo pesa ina nafasi yake. Alafu na mahusiano yangu mimi na wewe yana nguvu kuliko pesa. Kikubwa tu Mungu kama kapanga mimi na wewe tuwe pamoja. Kuna kitu nachoamini hakuna mwanadamu yoyote anayeweza akatutenganisha.
Hapo ndo nakupendea. Yaani unanitia moyo.
Kweli. Thank you baby. Hello, mama.
Chimama, vipi?
Kiukweli hata sielewi baby hili swali nalisolveje.
Ulisolve? Swala gani?
Kiukweli ni story ndefu sana mpenzi. Ila tu kiufupi tuna deni benki linalotupa mawazo kwenye familia yetu. Na kesho tunapaswa tupeleke 500,000. Na hiyo pesa baby hatuna. Yaani hata sielewi tunafanyaje.
Mse. Tina, hilo swali sikutie stress. Sawa. Mimi nitajaribu kuongea na yule meneja wangu pale ofisini. Anikopeshe hiyo 500,000. Hata isipotimia hata 300,000. Ili Tuweze kusolve hilo swala. Sawa.
Baby, nashukuru sana kwa kunijali.
Usijali wewe.
Sijui hata nikulipe nini baby.
Cha kunilipa hauna, ila upendo wako unatosha.
Naahidi kukupenda milele.
Nakupenda zaidi wewe. Poa, tulipe tuende au si? Poa. Ehe, tunadaiwa shilingi ngapi?
50,000.
50 eh? Haya, asante. Tina, unamkumbuka yule?
Naanzaje kumsahau? Si ndio yule kaka wa baa?
Naomba nizungumze naye basi.
Okay, sawa. Nisaidie kuwahi.
Poa.
Mr. Omondi. Nimekwambia nataka tuongee kidogo na mzigo wako hapa.
Ni mzigo gani?
Mr. Omondi, hizi ni pesa.
Lakini mimi sihitaji pesa.
Najua unahitaji pesa, lakini sura, macho, hata unavyoniangalia inaonyesha unahitaji pesa kuliko kitu chochote kile. Nimeweka kwa ajili yako na nilipanga nikikutana na wewe nitakupatia. Nitakusaidia bwana.
Alikuwa anasemaje tena?
Shika.
Nini hichi?
Fungua.
Pesa? Ya nini?
Yaani hata sijui, ila amenipa tu jamaa.
Hivi Abu, kuna jambo gani la siri kati yako wewe na yeye?
Tina. Yaani hata sijui ni kujibu nini, lakini hakuna siri yoyote kati yangu mimi na yule jamaa.
Abu, kama kuna kitu unanificha kuhusu wewe na yule kaka, siku nikija kufahamu utaniona mbaya.
Nikwambie kitu Tina. Hizi pesa hupaswi kunirudishia.
Za nini?
Nipelekee mama akalipe benki.
Oh, kumbe ulimwomba pesa eh?
Naanzaje kumuomba Tina wakati tulikuwa wote muda wote huo?
Kajuaje?
Hilo ndo swali ambalo hata mimi najiuliza, amejuaje? Ila kama nilivyokuambia, chukua hizi pesa. Alafu mimi na wewe tutadiscuss jinsi gani ya kumpata yule jamaa na kuzungumza naye. Shika bana. Sawa. Okay.
Mama, pesa hii hapa. Utapeleka marejesho bank.
Pesa hizi mwanangu umezipata wapi?
Nimepewa na Omondi.
Omondi? Yeye amezipata wapi?
Amemwazima tu rafiki yake mama.
Haya, mwambie asante.
Okay, bye mama.
Haya.
Mwanangu mimi kazi ishanichosha. Haiwezekani kazi every day. Wanakuja watu wa massage, wanakuja yani hatushiki mashine kunyoa. Mishi jana kanionyesha bunguru la hela 35,000. Master nini naitwaje?
Massage.
Massage.
Tamaa zako zitakuponza.
Mimi nimeondoka na mbupu kama nilivyozaliwa yani. Sina hata 100. Yaani kila mama unamuona mama ntilie nimeonja onja yani.
Mwanangu wewe tamaa zitakuponza.
Hawa wataniua.
Sema wewe na Mishi mwanangu kuna kitu.
Hey, Omondi.
Vipi meneja?
Ha, sawa. Winnie aliniomba namba zako. So atakucheki.
Okay, poa.
Basi mimi niko ndani.
Hamna no.
Sasa umeona, yaani mwanaume mbea bwana. Sasa kama Winnie kaomba namba, si umpe mpaka tuone impact zako kwenye maisha, uje live utuambie, oh, Winnie kaomba namba, mpe namba, toa namba mjomba. Shezi nini? Nataka upore pikipiki.
Wewe una matatizo gani mwanangu?
Yaani anataka tumuone kwamba ana kipaumbele sana kwenye maisha yetu. Yaani bwana, duniani hapa kuna viziba tumbo.
Didi, ni muda mchache sana nimekufahamu, lakini huwezi amini, umenikaa sana kichwani.
Nashukuru bosi.
Hapana, usiniite bosi, naomba uniite jina langu.
Sawa dada Winnie.
Dada tena? Okay fine, naomba nikuulize kitu Didi. Una mke?
Sina mke ila nina mchumba anampenda sana.
Ah, okay Didi. Tutazungumza siku nyingine, maana kuna wageni naenda kuwapokea airport. Sawa Didi.
Ah, Omondi.
Niambie mimi.
Fresh kabisa.
Fresh. Huyo uchukua vimaji bwana kwa bwana Chiroaya.
Sawa. Hivi bwana Winnie unaongea naye kweli?
Winnie nimeongea naye siku chache zilizopita pale siku ulionipa namba ile. Nimeongea naye lakini hatukufika mbali sana, ikaenda hatukumalizana hivyo.
Fanya uwe unamcheki. Unajua yule bosi yule.
Ndio.
Pengine atakupa michongo mingi mingi zaidi na zaidi.
Haina noma, mimi nitamcheki. Hii simu nalo nagoma kupokea jamani.
Nani?
Tina wewe anapiga afu sijui simu nagoma kupokea. Jamani nyie mauzauza haya. Halo, kipenzi cha mimi. Mama amelazwa? Okay, nakuja sasa hivi, nakuja.
Unasema nani amelazwa?
Mama yake na Tina amelazwa.
Oh.
Naomba basi nikamcheki meneja alafu nitakujulisha kitakachojiri.
Sawa, wewe utanijulisha. Lakini kama nilivyokuambia, hakikisha unamcheki Winnie.
Hamna noma, mimi nitamcheki.
Halo anko. Umefika wapi? Niko hapa nje, ukifika utaniona. Haya.
Tina. Vipi hali ya mama?
Kiukweli hali ya mama sio nzuri. Presha imeshuka sana.
Nilikuwa nakunywa kama mjomba. Haya. Dada kaanza udi na udi namba ngapi?
Amelazwa hadi namba moja.
Namba moja.
Anko.
Mimi sasa ndio nikamwona dada yangu.
Daktari kasema tumwache apumzike kwanza.
Sasa kama kitu cha polisi kitu gani tunazini kama kitu cha polisi? Hapa si hospitali toka nikamuone. Nimekuja ayai unaona, nimekuja ayai hapa.
Mr. Omondi. Vipi kwema, mbona hapa?
Sio kwema dokta. Dadangu kalazwa.
Tatizo nini?
Ah, hii mikopo ya benki. Bado mlinitendo inamchanganya kalazwa. Hapa nimechanganyikiwa, akifa mimi nitaenda wapi? Mimi ndo kanileta hapa mjini. Mimi ndo kanitoka kijijini kanileta hapa, mimi nitaenda wapi jamani? Na mimi ndo ananilea yule mimi.
Anko.
Nini yako sinaongea, naambia dokta ukweli ya.
Kumbuka sio matangazo ya vifo. Subiri mama apate nafuu. Twende tukakae nyumbani tuyazungumze.
Mr. Omondi, chukua business card yangu na kisha tunawasiliana kesho. Hakikisha unanipigia.
Dokta. Sasa anko dokta anaenda wapi sasa? Eh? Sasa dadangu anaulizwa na nani sasa kundani jamani?
Sasa mambo gani sasa daktari anaenda kunywa chai saa hizi jamani, dadangu yuko ndani huku.
Alikwambia dokta nani?
Sikatoka hospitali msi daktari, unaona kitambi kanenepa tu.
Kwa kila mtu anayetoka hospitali ni dokta.
Sio ni kitambi kile. Mtu kaka vizuri kachomekea. Si daktari yule darasa dadangu msi atakufa huku.
Anko.
Mr. Omondi, ili uheshimike hapa mjini au eneo lolote lile, lazima uwe na pesa. Lazima uwe na maokoto ya kutosha. Lazima mfuko wako ucheke.
Ni kweli unachokisema. Lakini mimi naamini utu ndo kila kitu.
Na unasema ni kweli. Chukua hizi pesa ukamsaidie mkweo.
Mr. Kileo.
Naam.
Mimi nashukuru. Lakini naomba nikuulize kitu. Naomba nifahamu wewe ni nani? Kwa sababu mara nyingi huwa unajitokeza kwenye matatizo yanayohusu pesa tu upande wangu. Alafu na sijui ni kitu gani kinachokupelekea wewe kunisaidia kiasi ambacho hata mimi nabaki kuwa na maswali juu yako.
Mr. Omondi, ile swali pia mimi najiuliza kila siku. Lakini cha msingi wewe tambua kwamba riziki ya mtu iko mkononi mwa mtu. Kwa sasa chukua hizi pesa katatue matatizo yako.
Nashukuru sana. Lakini naomba nikushauri kitu.
Na kusikiliza Mr. Omondi.
Kwa nini usitumie hizi pesa ambazo unanipatia mimi kusaidia watu wenye uhitaji nazo? Kwa sababu kuna mayatima, kuna maskini na kuna vitu mbalimbali kwenye jamii ambavyo vinahitaji misaada kama hiyo. Sasa mtu anayenisaidia mimi sio maskini, kwa sababu nina mikono miwili, nina miguu miwili, nina macho, hali kadhalika Mungu amenibariki na afya. Kwa hiyo mimi sihitaji hizo pesa kwa sababu mimi sio maskini kihivyo.
Mr. Omondi, wewe ni mtu mwema sana. Pia una akili, una utu na hekima. Lakini kwa sasa hivyo vyote havina maana kama hutaweza kutatua matatizo yako. Na kitakachoweza kusaidia wewe kutatua matatizo yako sio hekima yako, sio upendo wako, wala sio busara, bali hizi fedha. Kwa hiyo nachokuomba, chukua hizi fedha, katatue matatizo yako. Alafu mimi ushauri wako ulionipa nitaufanyia kazi.
Anza sasa kufanya kazi. Wydon,
Ndio.
kuna changamoto inamkabili mama yake Tina. Yaani mpaka Tina wangu anakosa furaha.
Ni changamoto gani?
Wana deni la milioni 5 benki. Yaani hilo ndo linawaumiza kichwa. Na hata mimi mwenyewe nawaza nawezaje kulitatua hilo.
Hiyo kweli changamoto mzee wangu. Lakini mimi nikushauri kitu kimoja. Jaribu kuongea na Winnie, pengine anaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Sawa. Nitajaribu kufanya hivyo kwa sababu nahitaji nirudishe furaha ya Tina wangu.
Msheki, pengine atakusaidia.
Didi,
Yes, babe.
kiukweli macho yako yanaonyesha wazi kabisa ya kwamba umeguswa na matatizo ya familia yangu.
Ni kweli Tina. Unajua wewe ndio furaha yangu. So mitihani yote inakukuta inaniathiri na mimi kwa sababu nakupenda.
Alafu kingine, unajua mimi sipendi ukiwa kwenye hiyo hali. Unachokuomba, jaribu kupunguza mawazo.
Usijali. Siku nitakayofanikiwa kurudisha furaha yako ndio siku ambayo na mimi nitakuwa na amani kwenye moyo wangu.
Nitafurahi.
Sawa babe.
Alafu kipenzi, Vipi? Uliongea na yule kaka?
Nani Kileo?
Ndio.
Kileo nilienda ofisini kwake. Nikaongea naye. Eti amenipa pesa tukamaliza ule mkopo benki.
Pesa? Hiyo pesa amekupa kwa mkopo au
Hapana. Kama kawaida yake. Eti amenisaidia.
ikawaje?
Mimi nikamshauri kitu. Nikamwambia kwamba atumie hiyo pesa ambayo anataka kunipatia mimi kusaidia mayatima na maskini. Hao ndio wenye uhitaji. Nikamrudishia pesa yake.
Alafu mpenzi, huyo kaka ana shida gani na wewe?
Hilo swali hata mimi najiuliza. Na majibu mpaka leo sijapata. Ila nikwambie kitu kimoja. Tuachane naye. Tupambane na shida zetu.
Kweli.
Ila nikuahidi kitu. Hili swala ambalo linatusumbua nitalimaliza. Niamini.
Mimi pia nakuamini na nakuamini sana.
Nafurahi baby unaniamini.
Karibu Joshua.
Karibu kama wewe ndio muuzaji.
Lazima nikujali kwa sababu ni mpenzi wangu.
Omondi, tunywe tufurahi basi.
Asante sana madam, lakini mimi situmiagi pombe.
Ha, kweli? Omondi, hii ni cheki na muda wowote unaweza kwenda benki kuchukua pesa unayohitaji.
Nashukuru sana madam. Mimi nitajitahidi hizi pesa nirudishe kwa wakati sahihi.
Hapana Omondi, sijakukopesha na wala uhitaji kunilipa, ila naomba unielewe na mimi. Sijakupa kwa dhumuni la kununua penzi lako, no. Nafanya haya kwa kuwa nakupenda, nakupenda sana. So please, naomba uwe mwanaume wa kwanza kutumia usichana wangu. Na kuahidi hutojutia kunijua, na mimi nitajiona mwanamke mwenye bahati sana kuwa na wewe.
Winnie, unajua wewe sio mrembo, bali wewe ni mwanamke mzuri sana. Pia nikupe hongera kwa sababu wewe ni miongoni mwa wasichana wachache wenye kuweza kutunza usichana wao mpaka kufikia umri ulionao. Labda nikushauri kitu. Kwa nini usiendelee kutunza usichana wako mpaka siku utakayoolewa? Kwa sababu kwa kufanya hivyo itapelekea wewe kuitia heshima familia yako. Pia utajiongezea thamani wewe kwa mumeo. Kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi niko na mchumba na nina malengo naye. So siwezi kufanya hayo unayohitaji. Naomba mimi niende.
Omondi, Omondi.